إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. يقول الله جل في علاه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. يقول الإمام الطبري رحمه الله تعالى: فهذا القرآن يهدي عباد الله المهتدين إلى قصد السبيل التي ضل عنها سائر أهل الملل المكذبين به. الله سبحانه وتعالى سمع: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وحقيقة هي قرآن inawaongoza watu katika yale yaliyokuwa ya sawa, inawaongoza watu katika yale yaliyokuwa ya haki. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, pia Qur'ani hii inatoa bishara njema kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, kwamba anna lahum ajran kabira, kwamba wao wana ujira uliokuwa mkubwa kwa sababu ya imani yao na kwa sababu ya matendo mema wanayoyafanya ambayo ndiyo muktadha wa imani walionayo. Al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala anasema: فهذا القرآن يهدي عباد الله المهتدين به إلى قصد السبيل. Hii Qur'an inawaongoza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika njia iliyokuwa ya sawa, njia ambayo imesalimika na ghuluu na jafaa, njia ya kati na kati, njia ya haki, njia aliyokufundisha na kuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati dhalla anha sairu ahli almilal, njia ambayo wamepotea wakaiacha njia hiyo watu wa dini zote ambao wamemkadhibisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamepotea wakaiacha njia hiyo Mayahudi, wamepotea wakaiacha njia hiyo Manasara, wamepotea wakaiacha njia hiyo wa Majusi, wamepotea wakaiacha njia hiyo watu wa dini nyingine, lakini wakaongoka katika njia hiyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ametaka Allah waongoke na waifuate njia hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almu'minuna ibadallah, Quran inaongoza katika yale yaliyokuwa bora. Quran inaongoza katika yale ambayo kuna falah na salah na saada kwa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani inaongoza katika jambo kubwa ambalo kwa ajili yake wametumwa mitume, kwa ajili yake ilipiganwa jihad, kwa ajili yake kumeumbwa pepo na moto. Jambo lenyewe ni at-tauhid, ni tauhid alladhi huwa da'watu jami'il anbiya, tauhidi ambayo ndiyo da'wa ya mitume wote. Mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala da'wa yao ilikuwa ni tauhid, kuwalingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na katika taa, na kujiepusha na kujiweka mbali na kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tumepeleka katika kila umma mtume, ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, awaambie watu wake muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mtakasieni yeye ibada na jiepusheni na mataghut, jiepusheni na kuabudia vile vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, bali mpokesheni Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na katika taa. Hii ndiyo da'wa ya mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia Mtume Nuh alayhi salatu wassalam mpaka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, tauhid ni katika mambo bora, ni katika ibada bora ambayo ameabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na fadhila zake ni kubwa. Hakuna ibada au hakuna jambo lolote ambalo litaishinda tauhidi kwa malipo yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, watu wa tauhid ndio ambao watapata amani siku ya kiyama wakati watu wakiwa wamefadhaika. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini kisha hawakuzichanganya nafsi zao na dhulma, kwa maana shirki, hawakufanya kinyume na tauhid, hawakufanya yale ambayo yanatengua imani zao, wakabaki katika tauhid na wakafa katika tauhid. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani siku ya kiyama, siku ambayo watu wamefadhaika kutokana na vitisho vya siku hiyo, lakini wao watu wa tauhid siku hiyo watakuwa na amani iliyokamilika. Wa hum muhtadun, hao ndio waliopata muongozo, waliopata uongofu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hii tauhid Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake madhambi. Yule atakayekufa hali ya kuwa ni mtu wa tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Ametaja al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu katika hadithi ambayo hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utanijia mimi ukiwa na madhambi mfano wa ujazo wa ardhi, thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, la tushiriku bi shay'a, ili hali hujanishirikisha na kitu chochote kile, la ataituka biqurabiha maghfirah, nitakujia na msamaha mfano wa hayo madhambi yako. Hiyo ni katika fadhila za tauhid, tauhidi ambayo Quran inalingania katika tauhid, Quran inaongoza katika tauhid, Quran inaongoza katika yale yaliyokuwa bora. La kwanza lao ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo haya tuliyoyataja ni baadhi ya fadhila zake, ni baadhi ya mabora ya tauhid, na yako mengi ambayo hatujayataja. Kadhalika Qur'ani inaongoza katika yaliyokuwa bora. Katika hayo ni mutabaatu rasul alayhi salatu wassalam, kumfuata bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila lile alilokuja nalo, kwa kumtii kwa yale aliyoyaamrisha na kuacha yale aliyoyakataza, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambavyo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza na kufundisha. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa hakika muna nyinyi kiigizo kilichokuwa chema, kiigizo kilichokuwa bora kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ndiyo kiigizo kilichokuwa bora, yeye ndiyo wa kuigwa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema kumuiga na aya hii ni dalili ya kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa jami'i ahwalihi, katika maneno yake na vitendo vyake na katika hali zake zote. Kwa nini Qur'ani inaongoza kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu watu wote wanaofuatwa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama watawakataa watu wao, watajiweka mbali na watu wao, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atasimama na wafuasi wake, atawatetea, atawafanyia shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla: wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andada yuhibbunahum kahubbillah, na wako miongoni mwa watu waliojifanyia vipenzi kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanawapenda kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, au wanawapenda zaidi ya wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wao mapenzi yao ni makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau yara alladhina dhalamu, na lau kama wataona wale au na pale watakapoona wale waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya ushirikina, kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, idh yarawna al'adhab walau yara alladhina dhalamu, na watakapojua wale waliodhulumu, idh yarawna al'adhaba, pale watakapoona adhabu ya Allah iko mbele yao, anna alquwwata lillahi jami'a, siku hiyo watajua kwamba nguvu zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndiyo mwenye nguvu na yeye ndiye mshindi na hakuna wa kushindana naye. Wa anna Allah shadidul adhab, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al'asbab, siku hiyo idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, wale waliokuwa wakifuatwa kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watajitenga, watajiweka mbali na wale wafuasi wao watakapoiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, watajiweka mbali na wafuasi wao, mpaka wafuasi watasema lau anna lana karra fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, lau kama tukapata nafasi sisi ya kurudi duniani kisha na sisi tukajitenga tukawakataa hawa tuliokuwa tukiwafata kama ambavyo wao leo wametukataa. Hao ni wanaofuatwa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watawakataa wafuasi wao siku ya Kiyama. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye atasimama na wafuasi wake, atawafanyia shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atawafanyia shafaa watu wa peponi waingie peponi, atawafanyia shafaa watu wa peponi wapandishwe daraja peponi, atawafanyia shafaa wale walioingizwa motoni watolewe waingizwe peponi, wa hakadha, kama zilivyokuja ahadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Quran inaongoza katika yale yaliyokuwa bora, katika hayo ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu katika iman, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، hakika hii Quran inaongoza katika yale yaliyokuwa bora.
Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na inawapa bishara waumini wale waliomwamini Allah na kufanya matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wao watakuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min mahasin alladhi yahdi bihi alquran, wa min almahasin alladhi yahdi bihi alquran, na katika mema na mazuri ambayo Qur'ani inaongoza katika mambo hayo ni tabia nzuri. Qur'ani inaongoza katika tabia nzuri. Qur'ani inaongoza katika ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wakweli. Qur'ani inaongoza katika kutekeleza amana. Qur'ani inaongoza katika kuzirudisha haki kwa watu wake. Qur'ani inaongoza katika uaminifu. Qur'ani inaongoza katika kuunga udugu. Qur'ani inaongoza katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Qur'ani inaongoza katika kila tabia iliyokuwa nzuri. Inaongoza katika kusuluhisha baina ya ndugu. Qur'ani inaongoza katika kusuluhisha baina ya ndugu waliogombana na mambo mfano wa hayo katika tabia nzuri. Qur'ani inaongoza katika mambo hayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kushikamana na Qur'an. Katika Qur'ani ndio kuna mwongozo wetu, katika Qur'ani ndio kuna kufaulu kwetu, na hii Qur'an imeletwa kwa ajili ya watu wapate mwongozo ili wapate falah na saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili ya jambo jingine, si kwa ajili ya kuvumbua, si kwa ajili ya mambo mengine. Wako baadhi ya watu ambao wanawadharau wale ambao wanakaa chini kukisomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba bado Waislamu hawajaifanyia kazi Qur'an. Wasio kwa Waislamu wamevumbua vitu mbalimbali kwa Qur'an, na sisi Waislamu tumelala. La, ma hakadha ya Saad turadu al-ibil. Qur'ani haikuletwa kwa ajili ya watu kuvumbua. Qur'ani haikuletwa kwa ajili ya watu kuvumbua ndege na meli. Qur'ani imeletwa kwa ajili ya watu wapate mwongozo utakaowaongoza katika njia yao kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya kutumwa, ya kuletwa Qur'an, na sio jambo jingine. Kwa hiyo Waislamu lazima tushikamane na Qur'an, ndio kuna mwongozo wetu, ndio kuna saada na utukufu wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika Qur'an. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.